Mkuu wa Wilaya ya Kondoa Fatuma Nyangasa ameupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 ukitokea Halmashauri ya Wilaya ya Chamwino. Ikiwa wilayani Kondoa leo Juni 30 umetembelea miradi katika Halmashauri ya Kondoa mji ambapo wamezindua miradi mbalimbali.
Mimi Fatma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kondoa, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka na kumeremeta sambamba na wakimbiza mwenge sita wa kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Godfrey Eliakimu Mzava wakiwa safi, imara na afya njema. Katika wilaya yetu ya Kondoa, mwenge huu utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 297 ukikagua, kuweka jiwe la msingi na kuzindua jumla ya miradi 13 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 3.1. Na sisi tukiwa tayari kabisa kuhakikisha dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha Watanzania wanapiga hatua kimaendeleo, hatua chanya inafanikiwa. Mama Samia oye! Kondoa oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kaka yangu, ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava, nichukue fursa hii sasa kuwaruhusu wenzetu wa Chamwino. Tunafahamu wamechoka sana, kazi waliofanya ni kubwa na ni ngumu ya kukimbiza mwenge wetu na kisha kukesha nao. Basi nichukue fursa hii kuwaruhusu ili waweze kwenda kupumzika, na nikuhakikishie sasa na sisi tuko tayari kwa ajili ya kukimbiza mwenge wetu wa uhuru katika halmashauri yetu ya Kondoa. Mwenge wa Uhuru oye!
Serikali inaendelea kutenga fedha na kuleta kwa ajili ya umaliziaji wa mradi huu. Naamini wahakikishie tu kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mradi utakamilika na wananchi watapata maji kama ambavyo imekusudiwa, kwa sababu utashi na utayari wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuendelea kuwahudumia wananchi katika sekta hii ya maji ni mkubwa, na ameendelea kufanya hivyo katika maeneo yote, ikiwa ni pamoja katika eneo letu hili la mji wa Kondoa, hususan kabisa katika eneo letu hili la Hachu. Kwa mambo hapa yatakamilika na wananchi wala msiwe na wasiwasi, huduma ya maji itapatikana kwa sababu utayari huo upo na kazi kubwa tayari imeshafanyika kwa zaidi ya asilimia 90 na asilimia ambazo zimebaki ni chache. Serikali pia imeelekeza manunuzi yote ya umma yafanyike kupitia mfumo wa kidigitali wa utangazaji wa zabuni, na wenzetu hao wametangaza zabuni hii kupitia mfumo ule wa TANEPS, ambapo mzabuni anaomba na anachakatwa na baadaye kupata zabuni kulingana na sifa na vigezo ambavyo vimewekwa kwenye mfumo. Ambazo hazizingatii uendelevu na uhifadhi mzuri wa mazingira kupitia kilimo hifadhi, na yenyewe pia imeleta changamoto kwenye mazingira yetu. Shughuli za ufugaji, watu wanafuga mifugo bila kuzingatia tija na nyanda za malisho zilizopo, wanazurulisha mifugo, na yenyewe pia hii imeleta changamoto kwenye mazingira yetu. Na baada ya kufanya hayo yote, sisi kama binadamu, matokeo yake ndio tunaona masuala ya ukame, ongezeko la joto juu ya uso wa dunia, lakini pia masuala ya mafuriko, maporomoko, kina cha maji kuongezeka katika mito, bahari, maziwa na mabonde, lakini pia majira ya mwaka kubadilika, vuli, masika, kiangazi havifahamiki vizuri. Haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo tumefanya sisi wenyewe binadamu. Kwa kama ilivyoelezwa hapa, lazima tuchukue wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyatunza mazingira haya na kuyahifadhi vizuri, kwa sababu kwenye mazingira haya ndimo ambapo tunapata kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa lazima tuyahifadhi vizuri. Mwenge wa Uhuru oye!